Tumeelewana vizuri? Structure peke yake, kwa maana namna inavyotakiwa kuwa. Ikija katika sifa tunaangalia katika level. Sisi tumeelewana vizuri eh? Level. Katika level sitozungumza details sababu nimekupa hiyo karatasi uone maneno gani unayoyatumia kupima level mbalimbali. Nimekupa hiyo karatasi ili uone kwamba swali linaweza kuhama kutoka level moja kwenda level nyingine kutokana na maneno unayoyaweka katika sentence. Hii inakuja katika sifa ya ubora. Kwa hiyo hapa katika multiple choices kuna mtu ana swali lolote ili niingie katika matching item. Katika formula ya kawaida ya wanafunzi wa kawaida hatutumii hiyo, ndio tunatumia format ya kawaida. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kwamba pamoja na kwamba sehemu ya swali la kwanza na la pili ndio inatarajiwa iwe na majibu ya level ya chini, haimaanishi maswali yote ya sehemu ya kwanza na ya pili yanatakiwa ya level ya chini. Sio, mnaelewa vizuri? Kwa hiyo hizo hizo multiple choice utakazoziweka, ndio maana nimewatolea hapa mfano. Nimewatolea mfano wa multiple choice ya zakat, si ndio eh? Na ipo multiple choices inayohusu labda hata mirathi, unaweza kumuuliza mtu mirathi. Kuna multiple choice inayofanya uchambuzi wa mafunzo ya hadithi. Yaani unamwandikia mwanafunzi hadithi, hadithi hii ina mafundisho gani, ukamwekea pale options za mafunzo. Hii ni uchambuzi. Kwa hiyo haitarajiwi kwamba maswali yote ya multiple choice 15 mfano yote yawe ya kukumbuka na kuelewa. Haimaanishi hivyo. Maanake yawepo maswali yale tunayotarajia ya level ya chini yawepo katika hiyo multiple choices na swali la pili, lakini haimaanishi maswali yote yale utakayoyaweka pale yawe katika level ya chini. Sio, umenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo nimejibu katika namna zote mbili. Matumizi yake tunatumia kwa wanafunzi maalum na katika wanafunzi wa kawaida hatutumii. Na kawaida tunavyoweka katika kawaida tunaweza kuweka katika level ya juu, lakini hapo hapo katika swali la kwanza na la pili. Naam, Sheikh wangu. Ni aina ya maswali ambayo tunatumia columns, column mbili kuuliza baina ya dhana mbalimbali aidha za kilugha au za vitu au vipimo dhidi ya majina au maana wakati mwingine au yanayohusiana. Kwa hiyo multiple choices inakuwa na sehemu mbili kama ambavyo tunaielewa. Sehemu A unaweza kuweka dhana mbalimbali au ukaweka picha au ukaweka definitions au ukaweka vipimo na huku ukaweka units zake zinavyotakiwa kuwa. Na ile sehemu ya kwanza ambayo tunamwekea maswali, ile ambayo sehemu A tunawekea maswali ya vipengele, ile inakuwa fixed kwa either vipengele kama ni vitano. Kwa mfano pepa ya form 4 tuna vipengele vitano vya multiple choices ambavyo vina sehemu ya maswali. Sehemu ya pili huku ya majibu ni either kama huku tumemwekea maswali matano, ni huku ni either itaongezeka kwa vipengele viwili au vitatu. Hatuweki ile ya moja kwa mbili. Yani kwa maana kila swali moja ukawekea jibu sahihi na jibu lisilokuwa sahihi. Kwa hiyo kama huku na maswali matano, maana yake huku yakawa 10. Sio, mnaelewa katika vizuri hapo? Badala yake ukiweka masuala matano ya multiple choices, inategemea haya majibu utakayoyaweka yawe na vipotoshi viwili au vitatu. Kwa hiyo huku itakuwa ni alama, itakuwa vipengele vinane au saba. Tufahamiana vizuri eh? Kwa hiyo inaweza kupima uhusiano wa vitu mbalimbali, inaweza kupima aidha istilahi mbalimbali na maana zake au picha na majina ya sehemu. Kwa mfano tunatumia hata kwenye biolojia, ukachora insect ukamweka huku insect kama ni nzi, ukamwekea mishale mishale, then ukaweka parts zake huku. Au wewe unafundisha jiografia, ukaweka ramani upande mmoja, unakusudia labda ramani ya East Africa, ukaweka ramani ukaweka na locations upande mmoja, upande mwingine. Sio, tumeelewana vizuri? Si lazima yawe maneno kwa maneno au sentensi kwa maneno. Inaweza kuwa picha, inaweza kuwa ramani, inaweza kuwa vipimo.
Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwenye jiografia ya zamani kwa tunawekewa zile alama, kwa mfano alama ya daraja huku unawekewa zile zinazotumika alama tunazotumia katika ramani, tunamwekea alama ya daraja, tunamwekea alama sijui ya nini, tunamwekea alama ya barabara, tunamwekea alama ya reli, tunamwekea majibu huku. Shona. Kwa hiyo inaweza ikatumika alama, ikatumika picha, inaweza ikatumika chochote ambacho kinaweza kuonesha uhusiano baina ya sehemu moja na sehemu nyingine. Fahamiana vizuri eh? Sifa zake ni zipi? Au kitu gani ambacho tunatumia katika kuandaa hizo multiple, I mean matching items? Kwanza matching item inaandaliwa katika maudhui moja. Kwa mfano, nitoe mfano ambao uko straight kabisa. Katika elimu ya dini ya Kiislamu, matching items basically zinatoka katika nguzo za Uislamu. Lakini sisi tunafahamu nguzo za Uislamu ziko tano, si ndio eh? Tuna nguzo tano za Uislamu. Kama tutamuuliza tufanye matching item inayohusu shahada, majibu ambayo tunatakiwa tuyakute upande wa pili yote yawe yanahusu shahada. Yaani tusikute huku tumemuuliza maswali ya shahada alafu huku tuna swala, tuna zaka, tuna hija, katika vile vipengele vya kuchagua tuna majibu hayo. Hii inakuwa nullify. Ndio hii dhana ya umoja wa maudhu. Kwa hiyo wewe kama unamuuliza labda ni vipimo, au katika lugha labda tunasema aina za maneno, labda tunasema tunamuuliza aina za maneno, huku tukute hizo aina, majibu utakayomwekea iwe ni aina ya maneno. Sisi tumeona vizuri eh? Kama inahusu katika labda jiografia, inahusu labda unamwelezea habari za river, umemwekea ramani akuandikie hizo river zinaitwaje, tukute majina yanayohusu rivers tu. Kwa hiyo yatatofautiana kutokana na, inaweza ikawa river, jina ya hiyo river sio sahihi au ni sahihi, lakini iwe ni rivers. Isiwe ndani yake humo humo tena kuna majina ya planets, ikiwa humo humo tena kuna majina ya sijui ya yanayohusu coast region labda, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo maudhui yake yanayo yanafanana, maudhui yake yayo yanafanana. Ukiuliza inayohusu swala, majibu yake yawe yanahusu swala. Hiyo ni moja wapo. Lakini pia ile dhana tulioizungumza kwenye multiple choices na hapa pia inajirejea, majibu yawe yanavutia. Majibu utakayoyaweka katika kuoanisha yawe yanavutia. Kama unamuuliza habari za miaka, basi iwe ni miaka ambayo anaweza kuakisi hata na matukio yenyewe. Wewe unamuuliza zama, mfano katika zama za Magufuli, yani matukio katika zama za Magufuli, alafu unamwekea miaka ya 1800, 1800, yani akili yake itakataa, yani itatoa, itaondoa hivyo. Sisi tumeelewana vizuri eh? Maana ukimuuliza katika zama za Magufuli, muulize katika miaka ya, kama utamtofautia miaka katika matukio, basi mwekee miaka inayokaribia iliyoingia katika mamlaka au katika reign ya Magufuli. Sisi tumeelewana vizuri eh? Usiweke mbali, ndio plausibility hiyo pia. Weka ile miaka ambayo mwanafunzi anaweza hata akahisi kwamba inakaribia karibia. Sisi tumeelewana vizuri. Na vitu vingine hivyo hivyo kadhalika. Ukiweka vipimo kama unataka kupima labda katika jiografia, unataka kupima humidity, unamwekea kama ni thermometers, sijui nini kitu gani, na vipimo vile vinavyokaribiana karibiana katika matumizi ya kila siku inavyopima weather kwa ujumla. Kwa hiyo viwe ni vitu ambavyo vina uwezo wa vinavutia kwa mwanafunzi, visiwe vitu vya obvious kwamba anaweza akaviondoa. Kuhusu namba ya majibu nimesema kwamba ikiwa umeweka maswali matano, majibu yataongezeka aidha mawili au matatu. Lakini pia unavyotengeneza lile boksi lako la majibu, yani ile sentence utakayoandika huku ya kama ni swali au ni, uondoe ule uhusiano wa moja kwa moja, yani usitengeneze mazingira ya kutengeneza clue ya mwanafunzi kuona majibu. Yani hapa swali, hapa jibu, hapa swali, hapa jibu, hapa swali, hapa jibu. Hiyo inaweza kuwa nyepesi. Inategemewa kwamba vitachanganywa changanywa. Kama sentensi ya kwanza jibu lake inaweza kuwa mwishoni au katikati. Sisi tumeelewana eh? Sentensi ya pili inaweza ikawa labda Ya pili kutoka mwisho, au sentensi ya tatu inaweza ikawa mwanzo kabisa. Sio, umeona jibu lake ikawa mwanzo kabisa. Maana yake iwepo hiyo, usimtengenezee zile clues za majibu. Lakini pia clues nyingine hapa inayotengeneza katika kuepuka ni ile ya uhusiano wa maneno kama tuliotumia kule. Usimtengenezee maneno ambayo yanaweza yakamfanya achague maneno yanayoendana na structure uliyompa huku mwanzoni. Sio, tumeelewana vizuri? Hiyo hapo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ameifungua dhidi yetu. Tuifanyie kazi vizuri, na yale yote ambayo yametolewa na yanaendelea kutolewa tuyafanyie kazi vizuri. Na baada ya kumaliza Mwalimu Ali hapa, nilitarajia litatoka swali moja. Kwa nini inaonekana dini ya Kiislamu katika miaka miwili mpaka mitatu imekuwa na low performance kuliko nyuma? Why? Nilidhania hilo swala litaulizwa kwa mratibu wa dini wakati yupo, na tulizoea wanafunzi wetu wa Zanzibar somo hili wanalifanya vizuri mara nyingi. Hilo la kwanza. La pili, huyu mzee ambaye leo hayupo hapa, mkurugenzi wa hii taasisi ya elimu ambaye anaitwa Yusufu Gutu. Huyu ni Muislamu. Hapa inawezekana tuko dini zote mbili, lakini ni mzee mmoja ambaye anaumwa sana na Zanzibar. Kwa kweli ana bidii kubwa sana, karibu ya miaka 4 mimi tangu nimjue mpaka leo hii. Kwa hiyo naloomba mimi kama mimi pamoja na nyinyi, mumuombeeni sana dua huyu mzee, yale malengo ambayo anayaona yataleta manufaa katika uwanja wa elimu Zanzibar, basi yafanikiwe. Kwa kweli mara kwa mara anakwenda kwa waziri, katibu mkuu Wizara ya Elimu na mawaziri mbalimbali, kilio chake ni elimu Zanzibar iwe na high performance. Kwa hiyo tunaomba walimu myafanyie kazi, na hii pia nasema kwamba ni bahati, sijawahi nimekuona vitu kama hivi. Mimi ni mwalimu hapa miaka mingi tu, vitu kama hivi kutokezea. Kwa vile imetokezea mara moja au mbili, opportunity tuitumie. Alafu nilitaka kuchangia kwenye masuala ya mafupi yale. Kama wapo walimu wa geography na walimu wasiokuwa wa geography, hiki kitu ambacho amekisema Mwalimu Ali, kwa kweli shida ni kubwa. Unamkuta mwanafunzi swala la kujibu kwa ufupi lina A B C D au lina A B C. Mimi nitachukulia uzoefu kwenye somo la geography tangu nilipokuwa nakwenda kama msahihishaji au markers mpaka sasa nakwenda kama mratibu wa somo. Unawakuta wanafunzi wanajibu introduction A, alafu anaweka vitu vyake ile swala la A, alafu anakuja conclusion, anakuja B, anatoa introduction, anatoa majibu yake, anakuja conclusion. Hiki kitu ambacho amekisema Mwalimu Ali, naomba mkifanyie kazi vizuri sana. Na kwa kweli jamani, wanafunzi wetu wakati mwingine wanafeli kiuzembe uzembe. Na mwanafunzi akishajibu swala la maswala kwa ufupi, alafu muda wa kwenda kujibu maswala ya essay, na essay mara nyingi kama utaangalia muda wake ni dakika 20, 25, haizidi nusu saa. Muda huo mwanafunzi wa kwenda kujibu maswala yale marefu makubwa ambayo yana marks nyingi, ataupata wapi mwanafunzi? Nafikiri mmenielewa eh? Alafu jengine, naomba muambie wanafunzi kilichotakiwa katika mitihani ya taifa, kwa sababu mko wengi humu, mko wengi walimu, ni majibu, si maswali. Mwanafunzi anakopia maswali alafu anajibu, anakopia maswali majibu. Mujitahidi sana kuwasisitiza. Na la mwisho namalizia, mwaka huu nafikiri palikuwa na kituo cha usahishaji mitihani Zanzibar. Naamini walimu wengi waliokwenda kwenye kile kituo ni nyinyi, naamini hilo. Na wale wengine masomo mengine walikokwenda nao pia kulitolewa mafunzo haya ambayo yanatolewa hapa. Baadaye kukafanywa mitihani assessment ile, waliofeli wakakosa vyeti, waliopasi wakapata vyeti. Na wale lengo la katibu mtendaji ni wawezeshaji wa yale mafunzo ambayo yametolewa na mengineyo. Lakini kwa masikitiko makubwa, Walimu tumerudi mashuleni baada ya yale makabrasha tuyatumie na kuwaelekeza wenzetu nini tunatakiwa kufanya. Kwa kweli na ushahidi, kwa sababu nimeongea na RIO wa mjini, nimeongea na afisa elimu wilaya ya Kaskazini, mote hakuna kitu kimefanyika. Baada ya kushtua shtua, nafikiria RIO kashtuka naye akaanza kushirikiana na kina Mwalimu Idi kuanza kutoa mafunzo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo walimu, yale mambo ambayo mnayapata ya heri ambayo yataleta mabadiliko katika elimu na yatanyanyua ustawi wa elimu ndani ya nchi yetu, tunaomba mnapopewa vile vitu muwape. Kule unaambiwa kwamba kinachotakiwa ni siri yale ya kule, lakini yale ambayo wataleta manufaa kwa walimu wenzetu na wanafunzi wetu au Watanzania wenzetu, tujitahidi tuwe tunapeleka vile vitu kwa ajili ya kuleta mabadiliko na kwa ajili ya kunyanyua ufaulu kwa wanafunzi wetu. Baada ya hapo, asante kwa kunisikiliza. Asante mwalimu.
Unaweza ukawa
Tayari hapo?
tayari.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ali Bakiri Muhammad, natokea skuli ya sekondari Kinuni. Wadhifa wangu ni mwalimu wa Islamic. Leo tupo Lumumba katika warsha ya namna ya kubadilishana namna ya utungaji wa mitihani na kutoka kwenye content kwenda kwenye competence. Kwa mafunzo ya leo alivyotufundisha kwamba tumejifunza ya kwamba namna ya kutunga mtihani kupitia multiple choice, kupitia matching item, kwamba tunatakiwa kwamba tunapotunga mitihani tutunge mitihani kwa mujibu wa ngazi na levels ya wanafunzi jinsi zilivyo, kwamba unatakiwa mwanafunzi kama ni masuala ya multiple choice, unatakiwa kwa mwanafunzi umtilie ima zile multiple choice ziwe tano, zisiwe tatu wala nne, na ndani yake msijekuwa na maswali ambayo majibu yake yanaendana kwamba ni swali moja, yaani swali moja inajibu maswali, jawabu moja inajibu maswali mawili. Na pia namna ya multiple choice inavyotakiwa utunge, kwamba multiple choice yake haitakiwi kwamba multiple choice hiyo utoe, mfano kama somo la dini unatakiwa katika sehemu B uchukue topiki moja tu, sio uchanganye topiki mbalimbali kwa kutoa swali moja moja.
Na unatoa wito gani kwa wanafunzi pamoja na walimu?
Wito kwa walimu ni kwamba walimu wabadilike saizi kutoka katika content uende kwenye competence base kwa hivi sasa, na lazima wanapotunga mitihani watunge mitihani wa kutumia syllabus, watumie vitabu pale, na hapo hapo huko wanatunga huko wanatoa majibu. Na pia wanatakiwa walimu, wito ni kwamba wasikopie maswali kupitia past paper zilizopita za zamani, kwamba wanatakiwa. Na pia katika multiple choice hawatakiwi mwalimu kwamba achukue swali moja kwa moja katika kitabu lilivyo. Na maswala ya short answer vile vile mwanafunzi hatakiwi kwamba atoe utangulizi kwanza, atoe conclusion. Anatakiwa vile alivyoulizwa anatakiwa ajibu vile vile. Baadhi ya wanafunzi wa Zanzibar kama wengi walivyo kwamba wakipewa swali wanaliandika kwanza swali, halafu baadaye walitolea utangulizi, halafu baadaye wanatoa majawabu na mwisho wanatoa conclusion. Katika sehemu hiyo hapo sehemu B hawatakiwi wanafunzi wafanye hivyo, walichoulizwa wanatakiwa wajibu. Na saizi wanafunzi wasiangalie kwamba swala litakuja hivi, jamii zaidi, kwamba sio swala tu linakuja vile vile walivyozoea. Huo ndio wanatakiwa mabadiliko hivyo.
Shukrani sana.
Kuna
Anaitwa Bisalma Salum Saidi, ni msaidizi mwalimu mkuu skuli ya sekondari ya Dr. Ali Mohamed Shein. Ni mwalimu wa masomo ya dini. Ama kwa upande wa warsha hii au mafunzo haya ambayo yametolewa leo hapa katika skuli ya sekondari ya Lumumba, tumefaidika sana kwa sababu tumejifunza vitu vingi na tumeweza kujua ni namna gani ya kuweza kuyaendea mabadiliko ya format ambayo sasa hivi inatumika, ambayo imeanza tangu mwaka 2019. Kwa hiyo walimu wamefaidika na tutaweza kwa kutumia mafunzo haya leo ndani ya mitihani ambayo inatukabili ya wilaya na ya mkoa kuweza kutumia elimu ambayo leo tumeipata.
Na unatoa wito gani kwa walimu na wanafunzi?
Wito wangu kwa walimu na wanafunzi kutokana na haya mafunzo na fomati mpya ilivyo, kwanza kujitahidi sana kuimaliza silabasi ya somo husika. La pili, kuchukua haya mafunzo na kuyatumia darasani kama yalivyo, yani kuwasomesha wanafunzi kwa kuwapa elimu ambayo Itaweza wao kuwasaidia darasani na vile vile itaweza kuwasaidia katika jamii kama malengo haya mafunzo yalivyo. Kwa sababu lengo la haya mafunzo yalivyo ni kumpa mwanafunzi elimu ambayo atatumia darasani na ataweza kuitumia katika jamii yake.
Shukrani sana. Tunakushukuru.
Ali Nasor Mohamed, nimealikwa na Tanzania Center for Education, taasisi ya Dar es Salaam, kwa ajili ya kuwezesha semina ya walimu wa masomo ya dini na lugha ya Kiarabu. I mean, na lugha ya Kiingereza ambayo kama mlivyowaona walimu wengine pale wamefika. Na makusudio ya hii ni kuwezesha katika, ni kuwajengea uwezo katika dhana hii ya upimaji na ufundishaji wa umahiri. Upimaji na ufundishaji wa umahiri ambayo sasa hivi ndio inayotumika katika mitihani ya taifa ambayo tokea mwaka 2019 imeanza kutumika katika baada ya kuletwa what we call it hizi format mpya ambazo zinazingatia hiyo dhana ya upimaji wa umahiri. Kwa hiyo tulikuwa tunapitishana katika concept ya upimaji na concept ya ufundishaji wa umahiri kwa uchache na kuangalia vipi namna gani ambavyo wanaweza wakaintegrate hii au wakaijumuisha hii katika ufundishaji wao na kuboresha namna ambavyo wanaweza kufundisha ili waweze kutoa matokeo mazuri baadaye. Hiyo ndio ilikuwa makusudio yetu. Naam.
Unatoa ushauri gani
Na of course hizi semina ni muhimu sana sana kwa sababu yani kumjengea mwalimu uwezo ni sehemu ya kumjengea mwanafunzi uwezo pia. Na mara nyingi kupishana kwa matokeo ni maana yake ni kupishana kwa michakato pia. Nasema na kupishana kwa mchakato. Kwa hiyo kama mchakato utakwenda sambamba na kile ambacho kinakusudiwa kama taifa, bila shaka tutapata matokeo mazuri. Bila shaka matokeo yataboreka na walimu watakuwa watafundisha kitu ambacho wanajivunia kwao kukifundisha na watakifundisha katika namna nzuri. So ushauri wangu ni kwamba hizi semina kwa kama walivyoandaa kwa upande wa elimu ya dini na upande wa lugha, pia wanatakiwa wafikirie katika masomo mengine vile vile katika field nyingine. Na kwa hiyo na wataalamu wa field zingine wapo, wanaweza wakawatafuta katika njia rasmi wakapatikana, wakaja wakatoa mchango wao vile vile katika field zingine. Kwa hiyo ni muhimu, in fact ni muhimu tena si tu kwa walimu pia, kama kuna uwezekano, nimewaomba pia walimu wazifikishe dhana hizi kwa wanafunzi ili wajue namna gani pia na wao wanaboresha hata ile mbinu, kwa sababu katika kusoma kuna kufundisha na kujifunza. Kuna kufundisha na kujifunza. Kwa hiyo upande wa wajifunzaji ni wanafunzi, ndio subject wenyewe, ndio wahusika wakuu. Kwa hiyo wakiwa na hizi dhana za umahiri zinazokusudiwa hasa, wanaweza kuona pia, inaweza ika influence pia hata mabadiliko ya mbinu zao za kujifunza na mbinu zao pia za kujisomea kwa ujumla.
Asante.
Asante.
Kwa jina naitwa Idi Ali Muhammad, ni mwalimu wa skuli ya Kiembe Samaki A Islamic. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa Tanzania Center for Education. Wamenialika kama ni mwalimu mshauri na mwelekezi katika somo la geography katika wilaya ya Magharibi B. Kwa kweli mafunzo haya ni mazuri sana kwa walimu, yatawasaidia sana kwa kuweza kupata taswira ya maswali ambavyo yanavyoulizwa, kwa sababu katika miaka hivi ya karibuni kuna muundo wa maswali umebadilika, upo katika competence base. Tunatoka katika content base tunaelekea katika competence base. Sasa kuelekea katika competence base, walimu wengi wao ni wageni wa maswali hayo. Sasa kwa kupitia mafunzo haya walimu wataweza kufaidika na kuweza kuyatumia katika maskuli na kuweza kutoa ufaulu ambao ulio mzuri zaidi katika skuli nyingi tu za Zanzibar. Taasisi hii ipo Tanzania bara, inaongozwa na Mwalimu Yusuf ambaye amejitolea kwa kweli na kwa muda mrefu wa takriban miaka 4 hii anashirikiana na Wizara ya Elimu, taasisi za Wizara ya Elimu katika kutoa mafunzo mbalimbali kwa walimu na wanafunzi.
Na kwa kweli mafunzo yake huwa yana target moja kwa moja kuweza kuinua ufaulu katika skuli za Zanzibar. Na kwa mwaka huu hii ni mwaliko wa mara ya pili katika taasisi hii, na kila mara huwa naona kuna mabadiliko zaidi, kwa sababu huwa natafuta wataalam kutoka ndani ya baraza la mitihani, anatafuta wataalam kutoka skuli zile ambazo zinazofanya vizuri Tanzania bara, akishirikiana na baadhi ya wataalamu na taasisi za Zanzibar kutoa mafunzo hayo kwa walimu na vile vile kuwapeleka kwa wanafunzi. Na kwa kupitia mafunzo hayo, matumaini yetu kwamba matokeo ya elimu yanaweza kuwa mazuri zaidi inshallah.
Wito
Kwa
kwa walimu.
Wito kwa walimu wenzangu kwamba waliopata mafunzo haya wasikae nayo, wao wayatumie, lakini vile vile wawasilishe kwa walimu wengine, kwa sababu waliokuja hapa ni wachache tu, wamewaacha wengi katika maskuli yao. Kwa hiyo kwa kutumia taaluma ambayo wanayopewa hapa wawafikishie wenzao ili waweze kuyatumia na tuweze kupanua wigo mpana zaidi, na taaluma hii wafikie wengi. Kwa inapowafikia walimu wote, matumaini yetu kwamba itafikia hata na wanafunzi wote na kutoa matokeo yaliyo mazuri zaidi inshallah.